Leo tuko na Alikiba au vipi? Wauni wanasema wiki ya usafi, jipende mwenyewe, jipende mazingira yako ili mazingira yakupende. Tuko na Alikiba anahutubia hapo jukwani na wananchi mbalimbali ambao wanamsikiliza, ambao wanafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Hata muziki wetu pia Alikiba ni kipenzi cha watu kwa rika zote, vijana, wazee, wamama mpenda. Lakini tusikize Alikiba jinsi gani anavyohutubia katika hotuba yake leo ya wiki ya usafi nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam kwa ujumla na viunga vyake.
Yeah. Nikisema yeah unasema nini? Yeah baba. Nice, nice. Na waheshimu wote viongozi wakuu, na waheshimu watu wote mliokuwepo hapa. Itifaki imezingatiwa. Usafi ni mpangilio uliokuwa proper, ni uliokuwa sawa. Usafi ni unadhifu yani ambao unahitajika. Binafsi mimi hapa katika dini yangu pia kuna usafi ndani yake, dini zote. Lakini ningependa kujua kwamba wangapi tutajitoa, wangapi mtanisaidia, wangapi mtafanya na kuencourage wengine huko majumbani. Mimi ni balozi, lakini ningependa ujue kabisa kwamba wewe pia ni balozi, mimi nakuwakilisha tu. Huwezi kuwa na muonekano mzuri kama mchafu. Mwanzo nilisema hata mimi hamwezi kunipenda kama mimi ningekuwa mchafu. Nisingekuwa nakubalika hapa kama ningekuwa mchafu. Hata watu wangenificha tu. Bwana msimlete huyo kidogo. Mchafu hatutaki. Umeelewa bwana? Kwa hivyo hata huyo Alikiba yenyewe msingemuona hapa leo. Huko mlipo mfanye usafi jamani. Siwezi kusema kwamba ninaweza kufanya peke yangu, lakini ningependa tusaidiane kwa sababu usafi ni kushirikiana. Asanteni sana.